We wadaku, ni nini imefanyikia Kanyare? Nini hii imefanyikia Kanyare?
Yaani Sky ndiye alisababisha mimi na Tash tupendane. Na Tash hakuna mahali amenikosea hata mahali pamoja. Tumeshirikiana naye katika mazishi. Mimi chenye tu ningetaka kusema, Tash, vile tulielewana na wewe, Tash, vile tulielewana na wewe, Tash, vile tulielewana na wewe, tulikuwa tunaelewana wakati mama alikuwa hai, tuendeleshe hiyo, tusije tukapigana hapa ama tuje tukosane. Mimi nimeheshimu kila kitu, na nikiona kuna mahali navuka mipaka ninajiondoa, na ningependa kusema
Yaani saizi kila mtu anashangaa. Kanyare ametongozwa venye Tash ametongoza Kanyare venye tu alitongoza bibi yake akamnyang'anya, hivyo hivyo ndo amefanyia Kanyare. KANYARE sasa asha surrender. Mumemsikia yeye mwenyewe amesurrender, amesema nini? Ameamua kuachia Tash watoto. Guys, kuna kitu hapa sikiza. So unajua Tash kulingana na nini? Na sheria ya US, Tash si Mkenya, Tash ni US. So kulingana na sheria ya US, kumbe Tash alikuwa amekatianga Betty Bayo nini? Alikuwa amekatia Betty Bayo kitu inaitwa insurance. Na so huyu Tash akinyang'anywa watoto na Kanyare, insurance haitatoa ndo. Sasa sikiliza hapa polepole. Welcome guys to the Biggie TV show, na kama kawaida, kama huja subscribe, finya hapo subscription sahi mapema ndo best, alafu maoni yako kwa comment section. So guys, Kanyare ametuconfuse. Kanyare ameconfuse kila mtu. Kwa sababu gani? Kanyare ni jana tu tumesikia akiongea akisema nini? Ati kwani yeye ni nani anyang'anywe watoto? Yeye haizi nyang'anya watoto.
Yale asipewe watoto wake, kwani hata nyoka inanyang'anyanga watoto? Hata mwenda wazimu anakaanga na watoto wake. What are you people saying? Unajua mimi nashangaa, I don't want to kuongea about it, but I just wonder it, Kanyare hiyo vituko yake asipatiwe mtoto, ni vituko gani nimefanya Kenya kubwa? What is that big I have ever done? Please answer. Watu wa social media, Facebook na TikTok, jibuni nini kubwa ni sawa. Betty Bayo amekufa akiogopa social media. Social media itasema nini? Watu watasema nini? Sasa ni makosa gani which mistake have I done?
Na ni juzi tu siku ya kuzika nani, kuzika Betty Bayo, ndo alirekodiwa kisiri akisema ati huyu mwanaume naona anataka tupambane. Huyu mwanaume anataka kukatalia watoto yangu.
Huyo mwanaume anataka tupambane na yeye njia ingine. Ile design anaongea hapa hata unajua sasa sisi tunafaa turejeshe ile heshima tulikuwa naye, tunakutia watoto siku mbili tatu, vile mama yao alikuwa.
Yaani Kanyare alikuwa na hasira since Betty Bayo akufe. Na tulikuwa tunajua the moment Betty Bayo anaenda kuzikwa, Kanyare ata fight for the right mpaka achukue watoto. Lakini siku imepita kadhaa, amekuwa amesimama na msimamo mmoja ya kunini anataka watoto, mpaka ameenda kutafuta nyumba wapi? Runda. Kitu ilifanya Kanyare akose kuchukua watoto ni kwa sababu ana nyumba ya kuweka watoto. Na alienda Runda akapata nyumba inauzwa 90 million na Kanyare alikuwa na 20 million peke yake kwa akaunti yake. So wametumia, yani unasikianga kutumia fimbo yako kukuadhibu we mwenyewe. Kutumia fimbo yako kukuadhibu. So jana juzi tu, sijui ni on Sunday, kwa service yake mwenyewe alisema vizuri, hata nyoka inyang'anyingi watoto. Mulisikia hata wazimu analalanga kwa mtaro na watoto wake na hajai nyang'anywa. Yeye ni nani? Watu wanasema wamnyang'anye mtoto, ati watu wanamuita yeye ni mbaya kwa sababu ya 310. 310 ni nini? Ati watu wanamuita yeye ni mbaya kwa sababu ya kuchinja, ya kuchoma nyama kwa kanisa. Hiyo sio ubaya yake. Na akaongea mambo mengi na akadeclare yeye watoto yake waachilie. Lakini one day later Kanyare mwenyewe na mdomo yake amekuja amenyenyekea, ameshukisha sauti mpaka unashindwa huyu ni Kanyare ama ni nani? Amerogwa ama amechunwa na nini? Kwa sababu amekuja akasema aje ati yeye ameamua hii mambo ishe, hawezi fight na Tash, hawezi fanya nini, yeye ameamua kuachia nani? Kuachia Tash watoto. Kama watoto wanataka kukaa na Tash na hapo ndo kuna peace, waache watoto wakae pale, unaona. Lakini hapa kuna kitu inaendelea, wacha niwaambie. Kuna kitu inaendelea na ndio unasikia na ni wa Auckland akiongea, watu wanampiga mabomu, lakini there is something ina happen. Watu wa US wenyewe washatoboa siri, wametuambia pale US kuna kitu inaitwa insurance. Ya Kenya haiwaki vizuri, ya US inawaki very proper, na mtu huwa anapewa pesa nyingi sana partner yako akikufa. Get that point. Partner yako akifanya nini? Akikufa. Ndio maana unaona wakati bibi ya Tash wa kwanza alikufa, Tash alipata a lot of money. Alipata pesa nyingi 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 sana wakati bibi yake alikufa.
Na ndo akakuwa na pesa, na hivyo hizo pesa ndo alikuja akakoroga naye Betty Bayo kichwa, akamkoroga akili, akaonyesha Betty Bayo mimi ni tajiri na I can provide for you, kwa sababu Kanyare hiyo wakati alikuwa pay Betty Bayo pesa hata shilingi moja, ni Betty Bayo alikuwa anapeanga Kanyare pesa. So Tash wakati alikuja kwa life ya Betty Bayo hiyo wakati ni wakati yenye bibi yake alikuwa amekufa na insurance ya bibi yake ikatokea. Mna get? Mna get point mali inaelekea. So akapewanga pesa nyingi sana na akakuja ku fake life kwa nani? Kwa Betty Bayo. Akakoroga Betty Bayo na pesa, akimlipia maticket za kumpeleka majuu, kumpeleka maauto wapi, akachanganyikiwa. Akachanganyikiwa akili. So the same way alitongoza nani? Alitongoza Betty Bayo, hivyo hivyo ndo amekuja akatongoza Kanyare. Tash amekuja akatongoza Kanyare akamwingisha box. Sababu Kanyare saizi amekimya pesa. Huyu jamaa kinapenda pesa, huyu prophet fake anapenda pesa vibaya sana. Hakuna mtu anapenda pesa kama Kanyare. Na Kanyare yeye ni hustler, yeye ni mtu, yeye hakunanga Ukristo ako naye, hakuna kanisa ako naye, hakuna ubiri ako naye. Sababu hiyo kanisa yake niliwaambia watu wanaendanga pale ni watu wanatoanga 50 na 100. Hakuna pesa anarokotanga hapo nyingi.
Wametuma kwanza, Chokora hajatuma kitu. Wamesema wewe unaonekana Chokora wa Nairobi, wanasema wewe hakuna kitu umetoa ya matanga. Chokora ni ukweli hajanipea, lakini pengine atatoa. I'm just waiting. Na Nyawira ametoa? Hata Nyawira hajatoa. Haya. Hata mimi najua Nyawira pengine ako barabarani. Na Magi amekupea kitu? Hawatatoa pengine, they are on their way. Kwa hivyo watu wa Facebook na TikTok msiwe na wasiwasi, hawa wamesema watatoa kama VIP. Lakini ni vizuri kuwapigia nduru, maana msipowapigia nduru hawatatoa. You can naonaga hata watu wanatoka kwa nyumba wanakuja kushinda huku kwa ajili ya internet. Kama kina Shi na kina Dominic na DCI. Dominic naona ikifika saa 1 anasema tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the, maana there is Starlink here wakiwa na Shi na DCI, kwa sababu kuna huku hakukosagi watu, kila jioni unakutaka watu kama 20. Nauliza ni mmekuja maombi? Nini? Starlink. Kumbe tap tap ina kwa hivyo.
So anywhere Kanyare anaonyeshwa hivi pesa, hapo anaanguka naye no matter what. Huyo jamaa hata anaweza uza mapua yake moja apate do, ama uze masikio moja apate do. So Tash amejua huyu jamaa ni selfish na pesa. Huyu jamaa ni selfish na pesa. Na Tash akirudi huko US kama watoto ameshanyang'anywa, hiyo nini haitatoka, hiyo insurance itatoka. Hiyo insurance yake itakataliwa. Utapewa insurance na ilhali bibi yako na watoto wayuko. Unaona? Watoto hawayuko. Na unajua walikuwa wamefanya nini? Hao walikuwa wamefanya the only kitu walikuwa wamefanya ni the tradition marriage. Na sidhani kama kwa tradition marriage kuna kuanga na certificate. Unless muniambie hapo kama kuna kuanga na certificate. Kwa sababu ili suppose this December ndo wafanye the official wedding or harusi sasa kubwa. Unaona? Harusi ya kifahari yenye sasa angepewa nini? Angepewa certificate. Angepewa certificate. Lakini yes, kulingana pia na sheria ya pale ya yuko US, ukikaa na mwanamke miezi kadhaa inakuanga official ni bibi yako. So Tash alikuwa amemweka kwa insurance, na venye amekufa Tash ataenda kupewa do mob, na angepewa hiyo pesa kama bibi ya kama watoto wa yuko. So huyu jamaa ameendea Kanyare akamwambia aje? Akaambia we brother, sikiza, kuna do iko hapa mahali. Kuna pesa, mamilioni ya pesa, madola, dola, wachana hizi mashilingi, kuna dola iko mahali nafaa nipewe. Na ukichukua watoto ndugu yangu, hiyo pesa itapotea. Wacha ikuje hiyo pesa tugawane. Hii kwanza yenye imechangishwa chukua hii. Akapewa pesa kadhaa pale hivyo. Kanyare akapewa pesa akafunga mdomo za. Saizi unamsikia mwenyewe anasema nini? Oh, watoto wako sawa, watoto wako sawa. Ndio wakuuliza huyu ni Kanyare mwenye tulikuwa tunamjua. Huyu ni Kanyare mwenye alikuwa na breathe fire. Ninyi mlikuwa mnaona Kanyare mpaka alikuwa anatoa moshi kwa masikio hivi juu ya hasira akisikia watoto wake wananyang'anywa na Tash. Mlikuwa mnamuona. Mlikuwa mnaona Kanyare mpaka macho yake ilikuwa inatupa marisasi hivi za plastic. Akisikia ati watoto wake wanabaki kwa nani? Mpaka mwenyewe ndo akisemanga yeye mbegu zake hawezi kubali mbegu zake zilelewe na mwanaume mwingine. Hakuna venye atafanya co-hosting na mwanaume mwingine. Saa hizi ni Kanyare amekuja akasema a, Mimi sitaki maneno, oh, najali Tash, unajua Tash amefiwa na bibi yake ambaye alikuwa bibi yangu, na sasa kwa hiyo na yenyewe huyu mwanaume nikimnyang'anya watoto atafanya nini? Atafeel lonely na itakuwa vibaya. So mimi nimeamua niwaachie watoto kwa sababu watoto ndo wanamfariji, which is a lie, ni uongo. Kanyare hakuna kitu kama hiyo.
Mbeca icio ciothe Betty arorũraga state ciothe mataũni mothe kĩrĩa gothe marathiaga aratua nĩ ciana atwarĩte onokorwo ndũronagio video rĩmwe ũronagwo mena taci ciana iria okuo matigirwo mĩkawa kũndũ mararĩhagwo nĩ mbeca cia mũingĩ iria ciyĩtwo mũingĩ andũ magakua. Kanyare akaiya andũ arabandagi nonsense cia Betty na ciana ciake. Mũtũrĩre ũcio ũraikaragwo nĩ Betty nĩ mbeca cia Kanyare. Na njĩra nguhĩ Kanyare arathũkũma akĩneaga Betty. Na mwenda kũmenya mũrie Baby. Baby nĩ araririe ndeto icio na rũgano rũu rũrekĩrwo gwa kũhunyũka. Betty agĩũka kũhika akorire ya Baby kũu. Baby nĩ ũrĩa nginya hĩndĩ ya Jicho Pevu. Baby nowe ũretwo Baby video-inĩ cia Jicho Pevu korwo mũririkane nĩ ciarĩ. Baby ndarĩ aima kũu. Baby no ũreragwo nĩ Kanyare tũmĩra Betty 500,000, tũma 1,000,000 o wiki mbeca cia irio, nguo cia thukuru, anga ndũ ciothe mbeca marathũkũma makineaga Betty. Kĩo nyina wa Kanyare arigagwo mwana ũyũ karogirwo. Maũndũ mangĩ nĩ common sense nĩ mũciari o wothe angĩona eciragia mwana wake wa kahĩĩ nĩ kũrogwo arogetwo. Tondũ ũrĩa arane mbia nĩ matiganire na nĩ arabandi nonsense ciake ciothe. Akaiga mũbugo nyũmba maheagwo no Kanyari. Na Kanyari ndenda gũkwĩconi tondũ nĩkũgio kuona ciana agagĩkira tondũ e scandal nyingĩ akona te agĩtwarwo igoti-inĩ nĩegũtunywo ciana. Rĩu ona ahenia andũ agetĩkĩra. Kanyari kũhũthĩra arahũthĩragwo ũru. That's the way it is. Twaragia ima. Kana korwo no mũrũ wa nyũkwa no nginya tũngĩraria ma. Na korwo no witũ no tũngĩrakĩaria ma. Kanyari arathũkũma akĩneaga Betty mbia. Mbeca cia Betty nĩcio irakenetie. Mũikarĩre ũcio Betty araikaraga ũrarĩ wa mbeca cia Kanyari. Wa mwega ta wa mũru, gũkũ tũciraga mwega ta wa mũru. Kanyari nĩ mũici nĩ tũĩ na tũtiraga wega. Na andũ aingĩ mũno magakua mbeca icio ikarĩagwo nĩ Betty. No mũtirona rĩ, ũrĩa na ciana cia Matheri na cia Wacũcũ na Wanũgũ rĩ, thirikari ĩbatiĩ gũthomithia.
Kanyare kuna kitu amepewa, kuna kitu ameweka kwa mfuko juu. Kanyare ukishampea pesa, mambo yake imekwisha. Mambo yake imekwisha. Na ndio niliwaambia kwa video fulani. Kuna video niliwaambia pale juzi, nikawaambia aje, Tash akipea tu Kanyare pesa, Kanyare kwisha. Na nikawaambia vizuri, hii makelele zote yenye Kanyare alikuwa anapiga na drama zote alikuwa anapiga, ni alitaka tu pesa. Yeye alitaka tu Tash tu atamuke tu, hey, unataka pesa ngapi? Unataka ngapi? Hiyo tu ndo alikuwa anangoja. Alikuwa anangoja tu ifike moment asukume Tash kwa kona, tusukume Tash kwa kona. Si ati ako na haja na watoto huyu jamaa. Hana haja na wao watoto. Mtoto unatupa akiwa na mamiezi. Sasa ndio utakuwa na haja na yeye juu amekuwa mkubwa. Hizi story zote Kanyare anatupea ni za jaba. Ni story za jaba tupu za base. Sababu anaanza kusema oh, nilikuwa naitishwa do, nilikuwa naitishwa do kwa WhatsApp, sijibu message. Watu wananiambia oh, Citizen TV na nitangaza inasema oh, Kanyare ajibu message ya bibi yake, ametumiwa ajibu, lakini mimi nilikuwa najibu na M-Pesa, which is a lie. Sisi tulimsikia Betty Bayo mwenyewe akisema kwa interview. Alisema pesa nyingi Kanyare ashaimtumia ni shilingi 10,000. Na si kila siku. Na si kila siku. Kama ukusikia enda utafute pale hiyo video interview ya Betty Bayo mwenyewe akisema. Lakini yeye mwenyewe alisema yeye mwenyewe Kanyare alikuwa anamuomba pesa anampatia. Lakini saa hizi Kanyare anasimama mbele ya watu akijua huyu hayuko uhai, hawezi simama ajitetee. Hawezi simama ajiongelelee. Anasimama na kudanganya hao washirika wake na kudanganya hao majamaa wanakujanga tu pale kukula, hata wakujangi kusikiza neno yake, anawadanganya. Mimi nilikuwa natumianga tu Betty Bayo pesa. Yeye sijai muomba hata shilingi. Watu si wajinga bwana. Si tulisikiza hiyo interview vizuri vizuri vizuri, Betty Bayo akisema A to Z venye kuli happen, venye kulifanya, hata mtoto hakukuwa na maliza mwezi akafukuzwa, akapeleka mtoto kwa mama yake mzazi. Aka Kaskai mwenye sahii Kanyare anaonyesha ni damu yake. Kanyare amelet watu down. Kanyare ameletwa down. Amewalet down. Na venye kwanza saizi unaangalia tu hivi Tash, unaona Tash amezungukwa, amezingirwa na masingle mother. Watu wote wanatetea Tash ni masingle mother wenye tu wanataka waingie tu pale kwa hiyo space. Marafiki tu bure, marafiki walevi tu wenye wanaenda kulewa na yeye huko mlimani, bibi yake wakati anaugua kwa nyumba. Juu unasikia Tash hata hakuwa majuu, alikuwa tu hapa Kenya hapa tu, lakini hakukuwa kwa boma hiyo wiki, alikuwa ameenda zake masherehe mabashi, piga masherehe vibaya sana. Saa hizi ndo hao sasa wanachezea watoto. Tash na Kanyare wameanza kuchezea watoto karata namna hii. Investment, investment, investment. Kwa sababu gani? Wanaangalia kwanza Ile milioni ilipromisiwa na nani? Na Ruto. Na milioni 5 ingine ilipromisiwa na nani? Na Kindiki. Hizo ndo wana target saizi, kwa sababu hizo pesa ilisemekana hazitatolewa kama akaunti haijafunguliwa. Na so Kanyare at first alikuwa na fight nini? Alikuwa na fight ili hiyo account yeye ndo afungue. Ikiwa yani hao watoto wafungue account akiwa na wao. Unaona? So wamekuja wakapeleleza, even hiyo promise imetulia kwa sababu gani? Wanataka watoto kwanza ijulikane wanabaki wapi, ndo account ifunguliwe, ndo nini? Ndo hiyo pesa itolewe. Na hao wanaume si wajinga, hao wanaume wote ni hustler. Hao wanaume wote ni wale wanaitwanga magold digger. Magold digger mens. Unaona? So wamekaa hivyo wakapiga hesabu wakachora na mani yao wakaona hizi pesa zitatutoka. Na si tuko hapa kutafuta do. Eh? So wakaelewana Tash na Kanyare. Tujifanye hii mambo yetu imeisha, hii vita imeisha, tutulie, hizi pesa ziwekwe. Hizi pesa zikishawekwa hivi pap, ikiwekwa hivi, tutoe, tugawane, tuanze vita. Na hivyo ndio itakuwa. Wacha nikwambie, Kanyare si ati ametulia. Ngoja tu msikie sasa Sky na Dani wamefungua hiyo account na pesa imewekwa pale hivyo. Na unajua sio pesa peke yake inawekwa ati sijui yenye tunahesabu 5 million, 5 million which is 10 million. Kuna pesa nyingi pia donations zinawekwa pale ndani. So kutakuwa na kama 1 billion. So kukikuwa na hiyo 1 billion, hiyo ndo watagawana hawa watu na waanze drama. Kwa sababu watachukua sasa the Sky na nani ni kama kiteka uchumi. The moment tunapigana tuna raise tension, tuki raise tension hivi na Google to pick, Tunaenda viral, watu wanatuongelea na watu wanachanga do, alafu tunakuwa mahasala. Hawa wanaume hawa watatuonyesha maneno sasa, watatuonyesha maneno kwa sababu hapo kuna kitu inaendelea, kuna kitu inaendelea. Si bure Kanyare kunyamaza, si bure Kanyare kuamka tu hivi asubuhi moja tu hivi, yani ni jana hours hata ijaisha 12 hours. Ijaisha 12 hours akisema hu mimi hu si wazimu, hu si hu sitanyang'anya watoto, hu ni mbegu zangu, hu sitakubali kuko parent na mwanaume mwenzangu, hu hivyo tu. Alafu ameamka tu hivi asubuhi mnasikia guys, mnajua Tash amefiwa na bibi yake, na mimi kama binadamu naona kwamba hawa watoto ambaye ni watoto wangu wakikaa na Tash ni vizuri, kwa sababu wamfariji kwa hii kipindi yenye Tash amefiwa na bibi yake Betty Bayo ambaye alikuwa bibi yangu. How? How? Since when? Kanyare tunamjua. Ha, guys, hapo kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu, tusifiche hapo, kuna kitu. Kuna kitu inaendelea. Kuna kitu either inapotezwa, kuna either information fulani inapotezwa na tutaijua. Ama kuna kitu inapikwa pale, inapikwa, inakarangwa, inawekwa kachumbari na roiko na pilipili kwa mbali. Iko inakuja. Iko inakuja. Kama si hivyo nawaambia guys, hao watu wamepanga wanyang'anya hao watoto pesa. Alafu kuanze drama. Ha. Haya, tuko hapa. Tuko hapa, masaa ndio hiyo tuna set kwa kalenda. Tujue kutaenda aje. Anyway guys, thank you so much for watching until here. Manze, mimi nawapenda sana and every day nawaombea kwa Mungu bana azidi kuwalinda, azidi kuwabariki, azidi kuwa protect, si ndio? In the meantime guys, I say thank you so much. Kama umesubscribe leo, karibu sana ndani ya Biggy TV, na kama wewe ni member wa kawaida wewe unauchize video, asante sana kwa kuwatch until here. Manze, may God bless you so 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 much. Until the next time, let me say peace be with you. Bye bye guys, I love you so much.